Za kitapeli. Winfrey Owino, KTN, Nairobi.
Mtazamaji, mvua kubwa zinazoendelea kunyesha katika baadhi ya maeneo hapa nchini zinaendelea kusababisha uharibifu katika maeneo mbalimbali, zikisababisha hasara kubwa ya mali, watu kulazimika kuhama makazi yao. Katika kaunti ya Uasin Gishu, wakazi wa mtaa wa Elgon View jijini Eldoret wanahesabu hasara baada ya mafuriko makubwa kuzamisha nyumba. Wakati huo huo, hapa jijini Nairobi, mvua hizo zimeathiri usafiri na kuvuruga shughuli za kibiashara, hasa kando ya barabara ya Kangundo katika eneo la Ruai. Mwanahabari Catherine Muraget na taarifa hii kwa kina.
Mafuriko yaliyoanza Jumatatu usiku baada ya mvua kunyesha kwa saa nyingi bila kukoma yalisababisha sehemu kubwa ya mtaa wa Elgon View kufurika kufikia asubuhi. Familia zimelazimika kuishi ndani ya maji machafu yaliyochanganyika na maji taka, huku baadhi ya nyumba zikizama kabisa. Hali hii imechangiwa zaidi na mifereji ya maji iliyoziba pamoja na mfumo duni wa maji taka.
Jirani pale mbele yetu alianza ujenzi. Alipoanza ujenzi akamwaga mchanga katika kiwanja ambayo iko wazi na sewer line ikawa blocked. Kwa hivyo hapo ndio shida yetu kubwa ilianzia. Kwa sasa hivi hatuwezi flush toilets kwa maana maji inarudi juu.
These people would be probably walking on sewer right now because it is filled to the brim.
Hii si mara ya kwanza kwa mtaa huo kukumbwa na mafuriko kama haya. Tukio kama hilo liliripotiwa mwezi Machi, jambo lililozua hofu kuhusu suluhisho la kudumu na uwajibikaji. Wakati huo huo, hapa jijini Nairobi na viunga vyake, mvua kubwa zimelemaza usafiri na kuathiri biashara. Kando ya barabara ya Kangundo katika eneo la Ruai, barabara hazipitiki baada ya mafuriko kukumba eneo hilo usiku kucha. Kufikia Jumanne asubuhi, hali ilikuwa bado mbaya. Usafiri wa umma uliathirika pakubwa na kuwaacha wasafiri wakiwa wamekwama. Wafanyabiashara pia wanahesabu hasara baada ya maji kuingia katika maduka na vibanda vyao.
Investors wanaumia, kampuni zinaumia, abiria wanaumia, uchumi imeharibika. Angalia maneno vizuri, vijana hapa sasa unaona ndio wana control hii maji. Hii ni sewage kwanza imekutana na watu. Kiafya hawa watu wanaumia.
So sisi Wanaruai tunaomba tu tafadhali serikali, hata kama ni yenye iko ama yenye itakuja, itusaidie kwa sababu ya nini mvua kama hii.
Wakazi sasa wanailaumu serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kwa kushindwa kuwekeza katika miundombinu bora ya mabomba ya maji taka licha ya matukio ya mara kwa mara ya mafuriko.
Juu hii maji hata inabebanga watu. Kuna watu kadhaa wamekufia hapa, si wawili ama watatu, si magari mbili ama tatu zimeharibikia hapa. So kitu tunaweza uliza, hata kama tuliambiwa tunaenda Singapore, hii ni Singapore kweli?
Tunahitaji suluhisho. Hii maneno ya kuongea juu tunajua atakuja kutuongelesha, wakuja na suluhisho ya hii.
Hii ndiyo hali halisi hapa Ruai, barabara ya Kangundo Road, baada ya mvua nyingi kushuhudiwa hapo jana. Mvua iliathiri biashara nyingi na hata barabara hii. Wakazi hapa sasa wanarai serikali kuingilia kati ili kuwatengenezea mabomba ya kupitisha maji taka. Catherine Imuraget, KTN kutoka Ruai.